Ya bwana, mambo vipi shabiki Baba Ivan Supply, shabiki wa Voice ya Mtaa, usio bwana. Leo kwenye Voice ya Mtaa tuko pande fulani vipande za Tabata. Eh bwana, ndio Tabata gani?
Tabata Kimanga.
Tabata Kimanga mwisho kabisa tumekuja kupiga story na ndugu yetu anaitwa Neyranny. Ya, najua kabisa Neyranny ambaye msanii ambaye anasumbua sana katika mitandao ya kijamii mpaka mtaani, ambaye kaenda sana viral. Eh bwana, unajua kibao gani ambacho wewe nikikwambia huwezi kukosa kukijua? Subira. Subira unaipata hiyo? Leo tutapiga naye story na tutajua mengi sana kuhusu yeye. Bwana, mambo vipi?
Good kabisa bye.
Kama kawaida, au sio?
Mnyama sana salama.
Ya, nakubali mwanangu, nipo kitaani kwako hapa.
Ah bana, karibu sana. Tumeona maskani kwetu penyewe Uswahilini sana.
Ya. Ya, bwana ule kupona pembeni nani?
Bana, huyu meneja yangu. Meneja huyu ni meneja yangu na meneja wawili, na meneja huyo hapa na mwingine madam.
Ya, meneja.
Huko bosi wangu pia, wote mabosi zangu.
Ya. Ya bwana, tupo na meneja yake Neyranny, tutapiga naye story kujua anaitwa nani. Ya, bwana, mambo vipi meneja?
Safi, mkoaje?
Kama kawaida, au sio?
Kama kawaida.
Unaenda kama meneja nani?
Naitwa Meneja D.
Meneja D, naona umekubali kusupport kipaji, au sio?
Ndio.
Kwa hiyo kuna mafanikio ambayo unaona kabisa toka ulivyoanza kusupport mpaka sasa hivi ulipofika.
Bwana, kwa safari tangu ilivyoanza mpaka sasa naona kidogo kuna mwanga.
Kuna mwanga.
Kuna mwanga
Kwa hiyo hela uitii bure.
Yaani si bure mzee.
Hela inarudi.
Hela inarudi.
Ah, nakubali. Eh bwana, vipi ndugu yangu?
Good kabisa bye bwana.
Ah, tunarudi bwana hapa katikati kabla ya kuachia ile goma letu jipya la Sina Vocha.
Sina vocha.
Kuna goma ambalo uliachia ambalo linakwenda kama Subira. Subira imeenda sana sana. Eh bwana, kwenye kwenda kwa Subira wewe kimekuletea mafanikio gani?
Bana, Subira imenisaidia kwanza kuniamshia namba zangu. Unajua mziki namba imenisaidia kwenye kuamsha.
Kabisa. True story.
Kwanza ametikisa, yenyewe ametikisika. Singeli afu mtoto nani? Wakubwa wote wameshala wote wamesema.
Sasa mwanangu nakujua mwanangu wewe hapa hapa Bongo au kama umevamia hivi kuja kutikisa?
Mimi hapa hapa Bongo, mtu wa Tabata, yaani mimi Tabata ndo nyumbani.
Ah, mwanangu kumbe mtoto wa Tabata mwanangu, mbona unatuletea melodi ya utofauti kabisa jinsi unavyopita.
Ukali mwingi Tabata wakali, Yesu unajua.
Mbona kama katika Tabata wakali, lakini katika goma la Subira lile niliona kama Dogo John naye kama alipita mule, ilimekaje kaje?
Yaani Dogo John alitusaidia kutuamshia namba kwa sababu na muhimu kushukuru, unajua. Dogo alikuwa na watu. Sasa katika goma kutoka ile pale Subira, Dogo akanatamani tuwe kama remix. Mimi nikaambia kufanya remix sio kweli, mwenyewe na target zangu kikubwa.
Sasa kwa nini sio kweli wakati nimeona kabisa kashati ya vocal na wewe upo studio katika ile ngoma?
Sasa ile pale ilikuwa ni kwa ajili ya kuamsha kwenye mitandao sana sana TikTok.
Imekaaje sasa kwenye wewe kutia vocal ambao mistari kama yani vile vile kama pita wewe?
Yaani ndio maana tukisema remix moja kwa moja msanii atakuwa apite verse zake.
Kwa nini hajatoka?
Ile haijaisha kwa ajili ya kutoka. Ndio maana ukiangalia kapita verse zangu mimi. Yaani kama angelikuwa amepita kwa verse zake mwenyewe, hata kama ningemwandikia lakini za kwake ungeona kabisa hii remix. Lakini kama kapita verse zangu mimi, verse ya pili moja kwa moja sio special kwa ajili ya kutoka. Yaani afanye watu wastuke, kafanya nani, kanisaidia kwa namna moja au nyingine, ndio watu wakastuka.
Eh bwana, kama uliona Dogo John kapita ile mistari ya Subira, basi sasa mwenyewe ndo tupo naye na anasema kuwa alipita kama kupush namba hivi fulani, au sio bwana, kusupport.
Cover ya.
So kama unaipata ngoma na kama unaijua ngoma basi sawa. Leo tupo na mwenyewe hapa Neyranny, ambapo kabla tujafika katika goma lake jipya la Sina Vocha, sasa tupo katika ile hapa Subira. Tupitie kidogo mada tupate kujua.
We.
Subira ndo takayo tutimizia malengo, na usichoke nikisema kesho. Kanda zako kanisusia upendo, nitapunguza hasira, sema nawe nipunguzie mazengo. Hivyo fanya we na itikeri, fanya huko sinoneshe vitendo, na ndio maana unadanga siongei, na ndio maana unanchiti siongei. Mimi naamini utaacha one day, japo wana wanasema sio kweli, na ndio maana unadanga siongei, na ndio maana unanchiti siongei.
Baba Ivani utaua.
Ah, noma noma. Noma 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 sana. Bwana, goma inaitwa Subira hapo. Unajua goma ambalo wewe yani hilo limesumbua sana mtandaoni, limesumbua sana TikTok mwanangu, mpaka mitaani, ambalo yani goma bwana ndio ambalo limekufungulia sana njia.
Kubwa kuliko.
Mwanangu, anataka kusemaje juu ya watu waliosupport kwenye kazi hiyo?
Bana, mimi naambia azidi kunisupport kwa sababu mawe ni mengi sana. Yaani mawe ni mengi, ndio maana baada ya Subira kilichofuatia nyuma nasema ukweli uko serious. Bana, Tabata mabegani, Tabata tunaweza, mawe mengi sana. Sana yanakuja sasa.
Nakubali, nakubali. Nakubali. Sasa hivi tuna kibao kipi ambacho kinaitwa nini?
Sina vocha.
Sina Vocha. Sina Vocha, unajua bado hatujafika kwenye Sina Vocha, bado tuko kwenye Subira hapa. Bwana Subira bwana, tumeona imeenda viral sana, tumeona mpaka Kuna watu ambao niliona kama watakaa hivi katika ile Subira hivi imekaje kaje kwa Mudi Msanii, mpaka Mudi Msanii nimeona akafanyia challenge ile ngoma.
Challenge ile pale. Wapo wengi. Alafu pia kuna remix sitaki, kuna nani itakuja itatoka after Ramadhani itafuata.
Remix ya Subira?
Yeah, Subira remix inakuja.
Bwana umesikia eh? Remix ya Subira ipo inatoka baada ya Ramadhani. Au sio bwana? Subira basi ya mashabiki wanataka kujua ipo nani ndani.
Ah, hiyo siri bado. Hiyo siri bado bado.
Hata kidogo tu.
Hamna bado. Ila wote
Wasingeli ya Bongo Flava.
Sio watu wa Uswahilini, Wasingeli atakayefanya.
Wasingeli. Kubwa au ndio Mkubwa.
Mkubwa pia. Mkubwa Kaja kusupport tuondoke nayo, Goma isife njiani, lakini bado ipo open.
kaja kusupport naye.
Unaruhusiwa kufanya. Yoyote unataka kufanya Subira remix, wewe njoo. Remix haizuiliwi.
Kwa remix ya Subira bana inapoonekana ipo kama remix ya Power bana, remix kibao.
Inadai
Kwa bado inadai, yani kuna remix inakuja na tuliona na Dogo John bana, kama alivyo anakuambia kuna nyingine ambayo inakuja. Sasa na kuna wengine kama mnataka njoeni, remix bado inadai. Twende kwenye kibao cha nini?
Sina
Sina Vocha. Sina Vocha mwanangu. Da, Sina Vocha ni kitu ambacho kikubwa sana ambacho mule umekiimba ujue. Kwanza hata melodi yenyewe ambayo umeitumia mule ni melodi kubwa sana ambayo msanii wa kawaida wa Singeli akisikiliza kwanza da ni ngumu, na mtu yoyote shabiki na mpenzi wa muziki akisikiliza anajua sasa huyu hiki kipaji. Hivi ile melodi iliyopita nayo mule ni yako mwenyewe au kuna vitu ambavyo unaviibaiba na hata ile mashairi mule ule utunzi ambao umeutumia official kabisa, au ni kuna kama tunavyoona sasa hivi wasanii kukopi vitu, imekaa vipi kwa kweli kwenye ile Sina Vocha?
Ah, Sina Vocha wewe hata ukisikiliza unaona kabisa hamna nyimbo inayokujia, ni kwamba inafanana na nyimbo fulani, hakuna, yani iko tofauti. Kwa ile pale ni talent ya kwangu mwenyewe. Nanyoosha mwenyewe afu cheki maisha ya kweli ambayo tunaishi, kila mmoja anaishi.
Nipe kidogo Sina Vocha.
Menya nyanya kata kata vitunguu, sidagala buku litatosha. Si umesema tatu tembe kwa miguu, hautokuja kunichoka. Wengi wanasema nipunguze wivu, mimi mwenzako naogopa. Kwa jinsi ulivyo mzuri hadi naona aibu, mahitaji muhimu ukikosa. Mimi nakupenda ujue, fanya usinikimbie, mimi utafanya nilie. Hata ile songi bibie, nimeandika usikie kwa ajili yako ujue, mimi mlevi kwangu supu, nikikupata natosha. Mimi nakupenda si subutu, kukukwaza sije kukukosa. Mimi mfungwa mahabusu na penzi lako ndo linanitesa. Mimi nimejawa na hofu, yote sababu mimi sina vocha.
Bana, sina vocha.
Mimi sina tu vocha ila nakupenda wenzio, au sio bwana?
Nakupenda sana.
Acha basi. Anaitwa nani? Neyranny bwana, tuko mitaa fulani vya Tabata mwisho, Tabata Kimanga, tunapiga story na Neyranny. Bwana, saluti sana ndugu yangu.
Shout out to Ivan.
Naona sana mwanangu unapambana na Tanzania imekupokea vizuri katika muziki wa Singeli. Kikubwa mwanangu, mimi nikuombe uendelee kukazana, uendelee kukaza.
Amina.
Nina kitu kimoja ambacho nataka nikuulize mwanangu. Au sio bwana? Hivi katika upambanaji wako hivi ushawahi kuomba collab labda kabla Subira hajabutua ujue? Before hujai kuomba collab na msanii mwenzio wa Singeli afu kuna majibu tofauti ambayo yamekutokea ambayo ukaona tofauti?
Hiyo collab sio nini, niseme ukweli. Nishaomba collab alafu mtu anaisikia ngoma ni kali lakini bado yani kama anaogopa afu bado anataka kupige vile vile.
Kwa hiyo kama msanii gani ambao ashakuletea hizo?
Ah, kumention majina tukitagi inaonekana kama bifu, lakini watu yani wakubwa kibao nimewafesi Subira hii hapa, wanaisha kusema ngoma kali, wanapita hivi.
Ya bwana, kama unakumbuka hii interview ya MC Zomofan baada ya kutoka Dubai, aliwaongelea sana wasanii wa Singeli ambao wanapenda kukopi. Wanachukua nyimbo za Bongo Flava, wanakuja wanazamishia kwenye Singeli, wanajikuta wakali. Hii nao kwa upande wako imekaaje?
Hii mimi inaniumiza sana, alafu wanaleta ujuaji kusema kwamba anajua mkali. Bana, wewe kama mkali fanya cha kwako. Yaani alichokosea mkubwa hata hajakosea, msizo kasema ukweli. Wanazingua sana kwa sababu wanaenda kutoa hiti, kufanya hiti kutoka hiti, yani tungekuwa tunafanya hivyo kama mimi hapa Neyranny, basi maiti angekuwa hivi. Uumize kichwa, imba maisha ya kweli, Singeli maisha ya kweli, Singeli maisha ya mtaani, si ndivyo? Kwa fanyeni maisha ya kweli, fanyeni kitu ambacho sisi tukiona nasema kweli we mkali. Yaani kama tulivyokuwa wakali kibao, basi ili we mkali fanya cha kwako kiukali zaidi.
Ya, anaitwa Neyranny. Kama unataka uwe mkali fanya cha kwako, kwa sababu Singeli maisha ya kweli. Haiwezekani leo hiyo ukaja kuchukua eti muziki wa Bongo Flava ukaja kutoka kwenye Singeli wakati Tukae tukijua sisi ambao tunasupport muziki wa Singeli na wasanii pia, tukae tukiamini kuwa Singeli imepewa heshima juu sasa hivi. Ni muziki ambao unawakilisha Tanzania, hakuna inapopatikana popote Singeli zaidi ya Tanzania. Sasa wewe ukija kutokea leo ukija kukopi Bongo Flava unakuja unaangusha, unakandamiza.
Bongo Flava inakuwa sio Singeli.
Ya, anaitwa Neyranny kutoka pande za Tabata. Saluti sana ndugu yangu.
Tabata mabegani Baba Ivan.
Kuna kipi cha kuwaambia mashabiki zako?
Bana, muda wote, kila siku, kila saa, weka makini kumchungulia Neyranny katoa ngoma gani, kwa sababu haina muda, haina siku, haina saa. Yaani mimi muda wote nakuwa naingia na wapa burudani mashabiki zangu. Singeli maisha ya kweli, lazima muenjoy wanangu.
Ya, saluti sana mwanangu, shabiki wa Baba Ivan Supply, shabiki wa Voice ya Mtaa, shabiki wa muziki mzuri, muziki wa Singeli, au sio bwana? Twendeni TikTok pale, search pale Neyranny, nenda kamfollow, YouTube subscribe pale, nenda kamfollow kwa sababu kama ninavyokuambia kuna remix ya Subira ipo, au sio bwana? Kwa hiyo ili usiwe wa mwisho, uwe wa kwanza, tembelea mitandao yake ya kijamii kwa jina moja tu, Neyranny. Saluti sana mwanangu kwa heshima.
Nakubali Baba Ivan.
Meneja, kuna nini cha kushauri katika muziki wa Singeli?
Mimi cha kushauri bwana ni kusapotiana. Yaani kama hivi unavyoona Baba Ivan una support, basi na wasanii pia wajaribu kuwa na umoja kuhakikisha muziki wao unazidi kwenda mbali.
Kwa hiyo kuniambia wewe msanii wako ni mmoja tu wewe.
Mimi msanii wangu ni mmoja. Yaani wasanii wengi wana vipaji, ila mimi kwa Neyranny nimeona vitu vya tofauti sana.
Unaenda kama meneja nani umesema?
Mimi naenda kama meneja D.
Anaitwa meneja D ambaye ni meneja wa Neyranny. Saluti sana kwa heshima.
Meneja D hapa na meneja
Tumemaliza kipindi kwa sababu ya nini? Ya nini? Azana. Kwa heshima ndugu zangu.